Naam, hujambo na karibu tena mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Serengeti TV, ikiwa leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 8 2021, nikukaribishe ndani ya meza ya magazeti, na leo utakuwa nami Scholastica Joseph. Nitakupitisha katika vichwa vya magazeti ambapo tutaona ni yapi ambayo yamejiri katika magazeti ambayo tupo nayo hapa mezani kwetu. Leo bana nitakuwa na gazeti la Nipashe, lakini pia nitakuwa na gazeti la Habari Leo, bila kusahau nitakuwa na gazeti la Majira, gazeti la Mwananchi, bila kusahau katika upande wa michezo na burudani nitakuwa na gazeti la Mwana Sports. Lakini wadhamini wetu wakuu ni Vodacom wa kipindi hiki, ambapo wanakuambia kwamba twenzetu mjini. Unaendaje mjini? Fanya miamala vyovyote vile unavyoweza ili ukapate kujishindia ikiwemo bajaji, bodaboda na gari. Cha kufanya, fanya miamala ili ukapate kupata zawadi kemkem kutoka kwa Vodacom. Bwana, tusikilize wadhamini wetu, tukirejea moja kwa moja naenda kukupitisha katika magazeti ya leo.
Tumetoka kufanya draw ya 8 kwenye promotion ya Twende Mjini na M-Pesa, ambapo tumepata washindi wengine watano wa bodaboda mpya na mshindi mmoja ambaye amejishindia bajaji mpya. Hii sasa inafanya jumla ya washindi ambao tumewapata mpaka sasa hivi ni washindi 40 wa bodaboda mpya pamoja na washindi 8 wa bajaji ambao wamejishindia mpaka sasa hivi. Ambacho kimebaki mbele yetu sasa hivi ni zawadi kuu kabisa ya promotion hii ambayo ni gari mpya kabisa aina ya Toyota Corolla Cross ya mwaka 2021. Ambacho unatakiwa kufanya mteja wa M-Pesa popote ulipo Tanzania, piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli au tumia M-Pesa app ambayo imeboreshwa zaidi kufanya miamala mbalimbali kama kutuma pesa, kufanya malipo ya huduma na bidhaa au kutumia huduma mbalimbali za kifedha kama Songesha na Empower au hata kununua muda wa maongezi na vifurushi, na utakuwa unajiongezea nafasi ya kujishindia gari hii ambayo ni mpya kabisa ya mwaka 2021.
Haya, hao ni Vodacom, wanakuambia wenzetu mjini. Moja kwa moja ni kupitisha katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe habari kuu inasema Sirro kunguruma kesi ya Mbowe. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Askofu Gwajima awekwa kikangoni kwa saa 2. Amewekwaje kikangoni? Pata nakala yako ya gazeti la Nipashe na habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Vigogo wa TASAF watimuliwa kikao kamati ya Bunge. Pata nakala yako ya Nipashe na habari hii utaipata katika ukurasa ule wa 4. Chanzo cha ajali iliyoua maofisa watano wa TRA chawekwa bayana, na habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema serikali yaweka kiporo usajili ligi kuu. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Nipashe. Nikiachana na gazeti la Nipashe, nikupeleke katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Afrika Mashariki, Habari Leo inasema nini? Habari kuu inasema serikali ya nadi viwanda 20. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema Samia kushuhudia Rais Zambia akiapishwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshuhudia pindi Rais wa Zambia akiwa anaapishwa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Habari nyingine inasema bandari kavu kukuza biashara na Burundi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. 16 wadakwa Mirerani kitaru alichozuia rais. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema wataalamu jibuni maswali chanjo ya corona. Hii hapa amesema Dr. Mollel. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Habari Leo. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, ni kupeleke moja kwa moja katika gazeti la Majira. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, wanasema nini? Habari kuu inasema Gwajima atinga mbele ya kamati kwa masharti. Ni masharti gani? Pata nakala yako ya gazeti la Majira na habari hii utaipata katika ukurasa wa 4. Ziara ya mwenyekiti CCM Mara, RC yafichua Madudu. Imefichua madudu gani? Pata nakala yako ya gazeti la Majira na habari hii utaipata katika ukurasa wa 5. Habari nyingine ambayo imepata nafasi katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Majira ni IGP Sirro Sabaya kutoa ushahidi kesi ya Mbowe. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Bwana, nikiachana na gazeti hili la Majira, nikupeleke moja kwa moja katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Gazeti la Mwananchi Tanzania habari kuu inasema Sabaya IGP Sirro kupanda kortini. Pata nakala yako ya gazeti hili la Mwananchi, habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine inasema Askofu Gwajima ngoma ngumu. Ngoma ngumu kivipi? Pata nakala yako ya gazeti hili la Mwananchi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Kanisa serikali watoa msimamo miujiza ya mtoto. Pata nakala yako ya gazeti hili la Mwananchi na habari hii utaipata katika ukurasa wa 5. Ukapata kujua ni miujiza ipi sasa kuhusiana na huyu mtoto. Gazeti la Mwananchi linaeleza zaidi. Habari nyingine inasema mali ya magendo ilivyokatisha uhai maofisa wa TRA. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Kitila na mkakati kuinua viwanda kukabili uhaba wa sukari nchini. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Maana ngoja ni acheni kidogo na gazeti hili la Mwananchi, lakini tu nikwambia kwamba wadhamini wetu wengine wa kipindi hiki ni Serengeti Jogging. Serengeti Jogging bwana, huwa tunaamka kila siku asubuhi tunaenda kupasha. Nakwambia tu kwamba jiunge na Serengeti Jogging ukapate kuimarisha afya yako zaidi. Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, sasa nikupeleke katika gazeti la Mwana Sports. Gazeti la Mwana Sports ni gazeti la michezo na burudani, na habari kuu hapa ambayo naona imeandikwa kwa maandishi makubwa inasema Simba Yanga shosho. Kuna mtu ataumia. Boko Diarra Rwanga uso kwa uso Morocco. Habari zote hizi utazipata katika gazeti hili la Mwana Sports. Habari nyingine inasema sababu tatu Yanga kuvunja kambi. Pata nakala yako ya gazeti hili la Mwana Sports na habari hii utaipata katika gazeti hili. Habari nyingine inasema hukumu ya Morrison pressure juu. Bwana, pata nakala yako ya gazeti hili la Mwana Sports na habari hii utaisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine inasema Mhilu Metacha mawaziri maisha yako sasa. Pata nakala yako hii, habari hii utaisoma kwa undani zaidi. Arteta maji yazidi unga, yamezidi vipi unga haya maji? Pata nakala yako ya gazeti la Mwana Sports na habari hii utaipata katika gazeti hili hili. Ndemla ame waitwa da, wameitwa kwenda kufanya nini Dar es Salaam? Pata nakala yako ya gazeti la Mwana Sports, habari hii utaisoma kwa undani zaidi. Bana, niseme tu ya kwamba katika meza ya magazeti leo tutatamatisha na gazeti la Mwanaspoti ambapo nimesoma katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwana Sport. Lakini nikupitishe kidogo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti ambapo inasema kuna habari moja inasema Pogba atakuwa hapa Septemba mosi. Atakuwa wapi? Pata nakala yako ya gazeti hili la Mwanaspoti na habari hii utaikuta katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Mpaka hapo sina la ziada ndani ya meza ya magazeti. Ulikuwa nami Scholar, lakini tufikapo YouTube usisahau kulike, kushare, kucomment na hata kusubscribe katika channel yetu ya Serengeti TV. Na Facebook tunapatikana Serengeti TV, bila kusahau Twitter Serengeti TV. Popote pale ulipo, jiunge nasi ukapata kupata habari kemkem. Mimi ni Scholastica Joseph.